Karibu sana kwenye chaneli yetu pendwa ya Apostle Katambi. Chaneli hii hutuletea mahubiri ya neno la Mungu na mafundisho ya neno la Mungu. Moja kwa moja leo tutakuwa na kipindi chetu kizuri kwa habari ya mimba, vita vya mimba, vita vya mimba katika maisha ya wamama au maisha ya wanadamu. Kitu cha kwanza nachotaka kujifunza na wewe siku ya leo, wengi wanapopata ujauzito wanachukulia kwamba ni swala la kawaida. Mimba ni vita kwenye ulimwengu wa roho. Mimba ni vita kwenye ulimwengu wa roho. Kwa sababu gani? Unapobeba mimba huwa katika ulimwengu wa roho kuna mashtaka ya miungu. Kuna roho za upande wa baba, upande wa mama, zote zinakaa kikao kwamba huyu mtoto abebe roho za upande gani. Okay? Unapochukua mimba huwa ni vita katika ulimwengu wa roho. Tutaanza kuangalia kama ifuatavyo. Wengi wanaona mama anapotapika akiwa na mimba, mama anakuwa ni na hali ya kutapika, hali ya kuto kufanikiwa akiwa na mimba, hali mbaya akiwa na mimba, kubagua chakula. Wengine wanaugua, wengine maisha yao yanakuwa naenda vibaya, mapigo ya moyo yanaenda kasi, wengine wanachukia watu. Kama unavyoona mwili unakuwa namna ile, ndivyo ilivyo pia katika ulimwengu wa roho. Kuna vita wakati mama anapobeba mimba au ujauzito katika maisha yake. Na leo nataka nizungumze kwa habari ya vita vya mimba. Ufanye nini mama unapobeba mimba? Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, Mungu akawabarikia akawaambia, zaeni mukaongezeke na kuijaza nchi, uzao. Lakini ukisoma Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15, Biblia inasema shetani akawa na vita na uzao. Shetani ana vita na uzao. Kwa hiyo usipoangalia Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15, maandiko yanasema, nami nitaweka uadui kati yako na mwanamke, na kati ya uzao wako na wake. Uzao mwanamke utakuponda kichwa na wewe utakuponda kisigino. Kwa tunaona kuna vita kati ya shetani na uzao. Na eneo pekee ambalo shetani anasubiria kumtesa mwanamke, kumtesa mama, eneo la uzao. Wakati unabeba mimba, naomba uyafahamu haya. Wakati unabeba mimba katika ulimwengu wa roho, aiza ndio vita kubwa inainuka hapo. Na ndio maana hata kwenye habari za hospitalini wamama wengi wanakufa wakiwa wajawazito wakati wa kujifungua. Wamama wengi wajaribu kuokolewa wakati wajifungua. Na lengo la somo hili ni kukupa ufahamu wa kiroho kwamba cha kwanza unapobeba mimba ufanyeje. Cha kwanza unapokuwa mjamzito ufanyeje. Wale wachawi wanaokuroga, wale wachawi wanaokutafuta kuharibu maisha yako, wanaokutafuta kuharibu uchumi wako, unapobeba mimba inakuwa ni sababu ya wao kukuua, kwamba si alikufa na mimba, si alikufa anajifungua, si alikufa anazaa, si alikufa anazaa. Na wengi ndio wanavuniwa hapo katika ulimwengu wa roho. Kwa mama unanisikiliza, wakati umebeba mimba, fanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, mama, unapobeba mimba, tambua kuna roho za upande wa baba yako, mume wako. Tambua ya pili, kuna roho za upande wa kwenu. Zote zinataka zitawale, zote zinataka kummiliki huyo mtoto kiumbe tangu tumboni, zote zinataka kumshambulia huyo mtoto tangu yuko tumboni. Kwa hiyo mimba sio raha, mimba ni nusu kifo, mimba ni kifo kama una Mungu. Mimba ni raha kama una Mungu, kwa sababu wale maadui wanapambana na wewe tangu mwanzo. Na kama unabisha, kaa na mama mjamzito, atakwambia mara anaota anafukuzwa, mara anaota mtoto wake anauawa, anachomwa kisu, mara unaota tumboni unapasuliwa, mtoto anatolewa. Na ukichukulia kawaida, baada ya muda unasikia mtoto anatoka amefariki, kafa. Mara unaota umezungukwa na watu wanakwambia tupe huyo mtoto, mwachilie huyo mtoto. Mwanzo sura 25, kitabu cha Mwanzo sura 25. Mimba ni vita, unatakiwa kukaa maisha ya rohoni unapokuwa mjamzito. Mimba ni vita, unatakiwa kuishi maisha ya kiroho unapokuwa mjamzito. Mwanzo sura 25 kuanzia mstari 21. Mwanzo sura 25 kuanzia mstari 21. Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamwitikia. Rebeka mkewe akachukua mimba, watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwa nifaa nini? Akaenda akamuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu wanafarakana. Kabila moja lilikuwa hodari kuliko la pili, na ukubwa atamtumikia mdogo. Ongera kwa kuona mimba ya miezi miwili, mwezi mmoja, mwezi mitatu, miezi minne. Tunaposoma mahali hapa, maandiko yanaweza, naongea na wewe mama mwenye mimba, wewe mwenye mimba unayepata mimba, nilibeba mimba siku fulani, tarehe ya kujifungua siku fulani, watakuua mapema. Yaani ukibeba mimba unaanza kuambia watu, beba mimba siku fulani, tarehe fulani, muda fulani, nitazaa siku fulani. Wao wanakusubiria siku ile unaenda kuzaa, ndo wanaenda kukuua. Utasingizia uzembe wa madokta, kumbe tayari umeshategwa zamani. Sasa Mwanzo sura 25, kitabu cha Mwanzo sura 25 mstari ule wa 21, tunaona Isaka mke wake anabeba, anataka mtoto. Isaka akamwomba Mungu, Mungu akamruhusu mke wake kubeba mimba ambaye ni Rebeka. Mke wake alivyobeba mimba, maandiko yanasema mimba ile ikamsumbua Rebeka mpaka akataka afe Rebeka. Mimba ile ikamsumbua Rebeka mpaka Rebeka akataka kuharibikiwa. Kwa wakati Isaka akimwona Rebeka Mara tumbo linamuuma, mara ali chakula, mara amekonda, mara mtaki mume wake. Lakini Mungu anamwambia shida ya mimba hii ni katika ulimwengu wa roho. Vita vya mimba hii ni katika ulimwengu wa kiroho. Kwa nini? Mungu anamtolea siri kwamba kuna mataifa makuu mawili. Kuna taifa la kwanza, liko taifa la kwanza ambalo ni taifa la kwanza lipo, na kuna taifa la pili ambalo lipo. Mungu anazungumza, anasema haya mataifa mawili yote yako tumboni mwa huyu mama, na anasema wameanza kufarakana tangu wako tumboni, wameanza kupigana vita tangu wako tumboni. Mama unayebeba mjauzito, mama unayebeba mimba, vita vinaanza tangu tumboni mwako. Na nitakupa siri leo. Kilichokuwa kinapigwa vita hapa, nasema makabila mawili. Sasa jiulize, Isaka kabila lake ni Mwebrania, Rebeka naye ana kabila lake. Maana yake angesema ni kabila moja, mtoto mmoja, baba na mama ni mmoja. Vita vinatoka wapi? Kulikuwa na vita vya aina mbili ndani ya tumbo la Rebeka. Maana yake upande wa mama wa Rebeka kwao, miungu ya kwao ilikuwa inataka utawala kwa mtoto. Upande wa pili wa Isaka, Mungu naye anataka utawala kwa mtoto. Kwa vita vikawa sehemu kuu mbili. Mama, unapopata mimba ya jue haya kwamba kwenye ulimwengu wa roho ukoo wa kwenu unataka kumiliki kupitia huyo mtoto, na ukoo wa mume wako unataka kumiliki kupitia huyo mtoto. Ndipo sasa wale wachawi wanakaa, ukoo gani una nguvu? Wakishindwa ndio wanasema sasa, hebu tumuue huyu mtoto, hebu tumuondoe huyu mtoto. Kwa Rebeka anapita katika mapito mazito, mimba imekataa, ndio naambiwa leo mimba imefungwa, si nje ya uzazi, si nini na nini na nini. Kumbe kuna vita katika ulimwengu wa roho. Nasema mtumishi, unaongea nini? Kwa miungu ya upande wa mume wako inadai mtoto huyo, miungu ya kwenu inadai mtoto huyo. Hebu fikiria wewe hapo, wewe mama, wewe mama, wewe kwenu kuna roho za kuachika, kwenu kuna roho za ulevi, kwenu kuna roho za kukataliwa, kwenu kuna roho za mauti. Na ukirudi kwa mwanaume na kwenyewe hawatunzi watoto. Hawa maroho yenyewe anataka kumiliki huyo mtoto tangu yuko tumboni. Ukirudi kwa mwanaume kwao ni wazinzi, hayo maroho yanataka kumiliki mtoto tangu tumboni. Ukirudi kwenye familia au maroho yanataka kumiliki huyo mtoto. Ndio maana mnakuja unapata mtoto kwa shida. Mama mjamzito, wakati wa kubeba mimba ni wakati wa kutulia kwenye maombi. Wakati wa kubeba mimba, mama mjamzito, ni wakati wa kusimama kwenye ibada. Hii sio kwa ajili yako wewe, hii ni kwa ajili ya kile kiumbe kilichopo tumboni. Hii si kwa ajili yako wewe, hii ni kwa ajili ya kiumbe kilichopo tumboni mwako. Ndio maana mama yake na Samsoni aliambiwa, mama yake na Samsoni aliambiwa
Mimi kabisa na
kwamba usinywe kileo kwa sababu ya mtoto aliye tumboni.
hadi bado
Mama yake na Yesu aliambiwa ulichokibeba ni kitakatifu, usinywe kileo, usifanye dhambi, maana uliyembeba tumboni mwako ni mtakatifu.
Mama mwenye mimba, unapobeba mimba umebeba vita. Unapobeba mimba umebeba vita. Ili ujinusuru kati yako na huyo mtoto, maombi yanaitakiwa. Ili ujinusuru mtoto asije ukamzaa kwa shida na akabeba maroho ya ukoo ya kifamilia, inahitajika maombi. Hebu nifuatilie somo lijalo, nitafundisha namna ya kumkinga mtoto akiwa tumboni na roho za miungu, roho za mababu, roho za mabibi. Unapopata tu mimba, nini cha kufanya ili mtoto huyo asiingie kwenye mabaya. Mungu akubariki, akuzidishie. Kama ni mara ya kwanza kuingia katika channel yetu pendwa ya Apostle Katambi, unaweza ukasubscribe channel hii ili wa kwanza kupata mafundisho yetu. Mungu akuzidishie, akubariki. Na unaweza pia ukaandika comment yako hapo chini, nitasoma comment. Na pia ukachukua namba ya simu hapo juu kwenye cover, tutaomba pamoja. Mungu akubariki katika jina la Yesu aliye hai. Amen.